Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama ambavyo tunafahamu, moja kati ya story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na imezungumzwa kwa ukubwa zaidi ni kuhusiana na ndoa kati ya Esma Platnumz pamoja na Jembe kuvunjika, na ndoa hiyo kwa sasa hivi unaambiwa inapumulia mipira, yani Esma hataki kumsikia Jembe, lakini pia Jembe hataki kumsikia Esma Platnumz. Sasa mashabiki wengi sana walikuwa wanatamani kusikia au kufahamu ni sababu ipi ambayo imepelekea Esma Platnumz kupewa talaka tatu, lakini pia ni sababu ipi ambayo imepelekea hii ndoa kuvunjika kwa ujumla. Siku ya leo Juma Lokole ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na hili swala, kwa sababu kila mtu alikuwa anamsukumia Juma Lokole kwamba Juma, kisa hii ni story ya rafiki yako Esma, hutaki kuizungumzia. Sasa ameamua kuzungumza rasmi na kuweka kila kitu hadharani, ni kitu gani ambacho kimetokea, ni sababu ipi ambayo imepelekea Esma Platnumz pamoja na Jembe kuachana moja kwa moja. Juma Lokole ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza, na kama ambavyo tunafahamu Juma ni mtu wa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, kuanzia Mama Dangote, kuanzia Esma, wakina Ricardo Momo, ni marafiki zake wote, na tunaweza kusema Juma anafanya kazi katika kampuni yao ya Wasafi Media. Sasa ukiangalia Juma Lokole hapendagi sana kuzungumzia hizi story, lakini yamemshinda yeye mwenyewe, anakuambia koromeo lake limeshindwa kustahimilivu huu ujumbe, au tunaweza kusema huu umbea ambao ameweza kuupata. Juma Lokole kwanza kabisa ameomba samahani kwamba Esma Platnumz atamsamehe kwa hicho ambacho amekizungumza, ili mradi tu aweze kuwaeleza wadau wake, kuwaeleza mashabiki zake ni nini sababu ya ndoa ya Esma Platnumz kuvunjika, kwa sababu yeye kama Juma Lokole ni rafiki sana na Esma, hivyo basi atakuwa anajua na Esma ameweza kumuelezea. Juma Lokole ameamua kuzungumza hadharani ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka kufikia hatua Esma Platnumz akapewa talaka tatu na mume wake Jembe, kila mmoja aendelee na maisha yake. Sasa Juma Lokole anakuambia Esma kitu ambacho kimemponza, kitu ambacho kimemsababisha akapewa talaka tatu na kurudi nyumbani kwao. Basi sababu ya kwanza, Juma Lokole anadai Esma mara nyingi sana ni mwanamke ambaye anapenda sana kurudi nyumbani. Yani ikitokea changamoto yoyote au ikitokea amegombana na mwenzi wake, ni lazima tu atakimbilia kwa mama yake, Mama Dangote. Mama kanifanya hivi, mama kanifanya vile, ni kama vile anadeka fulani hivi. Sasa Juma Lokole anadai kwamba kitu ambacho kimemponza Esma Platnumz basi ni jambo hilo kwamba mara nyingi sana akigombana na Jembe anakimbilia nyumbani, anamueleza mama yake. Baadaye Jembe anaitwa na familia ya Esma, anaanza kuwekwa chini, anaweza kuwekwa vikao. Sasa yule bwana akachoka, yani Jembe akaona mbona kama anapelekeshwa, mbona kama hii familia inajiona ina pesa sana, inaamua kunipelekesha pelekesha. Mara mtoto wao akifanya kosa akikimbia hapa, basi naambiwa mimi nimemkimbiza, naambiwa mimi nimempiga, mambo ambayo sio kweli. Sasa Juma Lokole anasema kwamba ni kwamba Esma ameamua kuharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, hakuna mtu ambaye amemharibia ndoa yake, hivyo basi anatakiwa kujifunza. Ikitokea tena amepata basi kuolewa ndoa nyingine, anatakiwa aelewe kwamba mwanaume anataka kitu gani, mwanaume anatakiwa kuheshimiwa siku zote. Unatakiwa umheshimu mwanaume katika ndoa, sio jambo la kusema ati wewe familia yako ina pesa huwezi kumheshimu mwanaume, au wewe unafanya kazi unaingiza hela zako huwezi kumheshimu mwanaume ambaye amekuoa. Juma Lokole akadai hicho kitu kimemponza sana dada yake kipenzi Esma, na ameweza kumpa pole na kumwambia pole dada, ila ukipata tena majali wa ndoa nyingine unatakiwa kujifunza namna kukaa na mume, unatakiwa kujifunza namna ya kustahimilivu, unatakiwa kuwa mvumilivu katika ndoa. Sio kila kitu unachofanya na mwanaume wako unaenda kuiambia familia yako, sio kila kitu ambacho mume wako basi anakukosea unaenda kumkimbilia mama yako. Mama yako ana nini? Mama yako ukiangalia Mama Dangote, yeye ni mwana mama ambaye ameamua kuishi maisha yake baada tu ya kuachana na Mzee Abduli, hakutaka mambo mengi, na tumeweza kumuona na mahusiano yake ambayo yanaendelea vizuri kabisa, na kwa sasa hivi hataki stress mama ya watu, ameendelea na maisha yake. Sasa wewe Esma, kila siku kwenda kwenye ndoa na kurudi, kwenda kwenye ndoa na kurudi ni jambo ambalo anaaibisha familia nzima, na ukiangalia ujinga ndiyo ambao anaufanya yeye peke yake. Na Juma anakuambia Hata ile ndoa ya kwanza aliyofunga na Peti ilikuwa hivi hivi. Yani Esma tabia yake ni hiyo hiyo. Akigombana na mume wake anakimbilia nyumbani, akikorofishana tu kidogo na mume wake anakimbilia nyumbani. Anaona kama vile nyumbani kwao ni sehemu ya kukimbilia hivi, hajui kama ndoa ni uvumilivu, hajui kama ndoa ni ustahimilivu. Sasa Juma Lokole ameamua kutudokezea kidogo ni kitu gani ambacho kimesababisha rafiki yake kipenzi Esma akapewa talaka hivyo, na tunaweza kusema huu ni umbea wa moto sana ambao Juma ameweza kutudokezea na sisi tumeweza kufahamu kinaga ubaga ni kitu gani ambacho kilitokea. Kumbe Esma alikuwa hamuheshimu mume. Esma hajawahi kabisa kumuona yule mwanaume ni mwanaume wa maisha yake, kwa sababu ukiangalia swala ambalo Juma amelizungumzia, mwanaume anaweza kagombana na Esma kidogo, Esma asubuhi asubuhi na mabegi yake ameshaenda nyumbani kwa mama yake. Hilo ni jambo ambalo limesababisha Jembe akashindwa, Jembe akaona mbona ni kama vile nadharaulika mie, hebu nitoe talaka, kila mtu apite na maisha yake. Na hicho ndo kitu ambacho Juma ameamua kukizungumza siku ya leo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri ni sahihi kwa mwanamke akigombana na mume wake akimbilie nyumbani kwao, au ikitokea tofauti yoyote na mume wake yeye anakimbilia kwa mama yake? Ni sahihi kitu ambacho Esma alikuwa anakifanya kwa mwanaume wake Jembe, au Jembe amekosea sana kumpatia talaka tatu zote Esma Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.